Jina naitwa Abdalla Azizi Saidi au Chief, ni diwani wa kata Tandale. Leo tunashukuru sana wana Tandale, tumepata ujio mkubwa wa uongozi wa CHAMATA taifa, mkoa na wilaya. Umetembelea Tandale kwa minajili kukutana na wajane wa kata Tandale, na mimi nikiwa kama mlezi wa wajane wa kata Tandale. Tunawashukuru sana CHAMATA. Kwa nini tunawashukuru? Kwanza wamekuja kutuhamasisha na kujitambulisha kwetu Tandale kwamba CHAMATA ni nani. Hii ni taasisi isiyo ya kiserikali, haihusiani na mambo ya chama, ila hii taasisi alipo mama yetu Samia Suluhu Dokta, na wao wapo kwa ajili ya kutangaza mazuri yote ambayo wanafanya. Na sisi Tandale tunaisapoti CHAMATA, na mimi mwenyewe leo diwani wa kata Tandale rasmi nimekuwa mwanachama mwaminifu wa CHAMATA. Kwa nini? Mimi alipo mama na mimi nipo. Mama Samia 10 tena, sio mitano. Manake Mama Samia ile mingine alilisi tu, ya kwake inaanza 25 30, 30 35, na tutamuunga mkono. Mama Samia amefanya makubwa mno Tanzania hii. Mimi binafsi nikili nimetembea nchi nzima. Hii nchi nzima unatembea unakuta maendeleo. Tena mimi natembea, sitembei na ndege, mimi natembea na gari. Nikitoka hapa Bukoba, Kigoma, Kagera, sijui wapi, Geita, naona maendeleo. Tandale Mama Samia ameing'arisha. Tandale sisi toka nchi inapata uhuru tulikuwa hatuna sekondari. Mama Samia ameshusha bilioni 1 na milioni 200 kujenga shule ya sekondari kata Tandale. Na shule hii inakuwa shule ya mfano Tanzania nzima. Itaanza nursery, tunaita nursery, primary and secondary school. Mchapuo huu unaisha darasa la 6, sio darasa la 7. Wanafunzi mwaka huu wameanza nursery na secondary form 1 wameanza. Kwa hiyo Mama Samia ameshusha bilioni 15 kujenga soko la Tandale ambalo linakamilika Januari hii. Yaani nikisema pesa ambazo ameshusha Mama Samia takriban bilioni 50 Tandale. Mito, mifereji, barabara, Tandale sasa hivi inang'ara. Kwa hiyo sisi tunamsupport Mama Samia, tunaisupport CHAMATA kwa kazi kubwa wanafanya, na leo hii hapa wametuletea misaada mikubwa. Tunawashukuru sana kwa wajane wetu hawa, itawasaidia kwa boost katika maisha yao. Maana hawa wajane tunasema wajane sio mwisho, sio mwisho, ujane sio mwisho wa maisha. Ni kwamba lazima wapambane, wafanye biashara, na sisi kama serikali tunawapa mikopo ambayo haina riba, na sasa hivi tunazidi kuiboresha mikopo kuanzia Januari hii, nafikiri tutatoa hata kwa mtu mmoja mmoja, sio kikundi tena, kwa ajili kuwainua kina mama. Maanake taifa bila mama sio taifa, na ndio maana tumepata mama kiongozi wetu kwa mara ya kwanza. Tunaona taifa linang'ara na miradi inakwenda. Na nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja leo kututembelea na kuitangaza Tandale. Mimi kama kiongozi mkuu wa kata Tandale niwashukuru sana. Namshukuru Mama Samia, nashukuru CHAMATA, uongozi mzima taifa, mkoa na wilaya kwa yote ambayo wanafanya. Juhudi zao tunaziona za kumsapoti mama, basi na sisi mama tunamsapoti, tunasema 10 tena. Asanteni sana.
Naitwa Pendo Eliaki Mwanzogela, ni mkurugenzi wa taasisi ya CHAMATA. Leo hii tumekusanyika hapa na wamama wajane kwa sababu hii wiki tunayokwenda nayo ni wiki ya Mama Samia Suluhu Hassan kusherekea miaka yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya CHAMATA imetupendeza tuje tuungane pamoja na wajane kwa sababu wajane walituomba tuwaunge mkono kama kwenye jambo la viti na meza. Leo tumewaletea mchango wetu kidogo, taasisi ya CHAMATA kuwakilisha na kuipeleka mbele siku ya kuzaliwa ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Samia Suluhu Hassan. Na pia tumekutana na viongozi mbalimbali, madiwani hapa wametushika mkono kwa sababu taasisi ya CHAMATA pia ipo kisiasa, lakini sio kisiasa sana, bali tupo pia kijamii. Kwa ndio maana tunaona leo tumekuja hapa kuwagusa wamama wajane, tumekuja kuwashika mikono na pia tutaendelea kuwashika mikono watu wote kwenye jamii tunaoguswa nao kwa namna moja ama nyingine. Ndio lengo halisi la taasisi ya CHAMATA. Na pia taasisi ya CHAMATA tuko kwa ajili, yani lengo halisi, lengo kuu kabisa, tuko kwa ajili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuinadi miradi yake. Nadhani watu wengi mnaona Mama Samia anavyofanya, anavyo Inua kama alivyoinua Tandale. Tandale wana shule wenyewe wameongea vitu vingi sana viongozi wa Tandale hapa. Kwa hiyo sina haja ya kuongea mengi, lakini lengo letu CHAMATA ndio hilo. Niwashukuru waandishi wa habari kwa kuja kwenye tukio hili, na ningependa kama niwaonyeshe vitu ambavyo tunawakabidhi leo wamama wajane kama sapoti yetu CHAMATA.
Skoni Msungi ni mwenyekiti wa wanawake wajane kata ya Tandale. Leo tarehe 10 tuko hapa kwa ajili ya kusapotiwa na taasisi ya WAMATA ambayo ya nani, taasisi ya CHAMATA. Sisi wajane kwa kweli tulikuwa na hali ngumu, lakini kutokana na CHAMATA kutunyemelea au kuwa nao, kwa hiyo tumejiona tumefarijika sana sana, kwa sababu wanajitahidi kutupa habari nyingi ambazo mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo anayafanya kwa ujumla wake na hayako yako wazi kabisa, hayana mficho. Tuchukulie mfano kama sisi Tandale hapa kata Tandale tulikuwa hatuna shule ya sekondari, lakini sasa ipo. Kuna vitu vingi tu kama huo mfereji wa Mtong'ombe, yani ni mambo mengi tu. Na vile vile sababu tuko chini ya diwani wetu ambaye pia ni mlezi wetu. Kwa hiyo sisi wanawake wajane kata ya Tandale tunajiona tuko vizuri, kwa sababu mjane wa zamani anashika tama hivi, lakini kwa sisi hatuko hivyo. Yani hatuko hivyo kabisa. Kwa sababu ya nini? Mama yetu Samia Suluhu Hassan tunaona anayoyafanya, kwa hiyo na sisi tunafuata nyayo zake. Kubwa zaidi tunawashukuru hii taasisi ya CHAMATA, wako na sisi kwa kweli. Mwenyezi Mungu awasimamie, awatunze, tuzidishe maendeleo na sisi walipo hawa wa CHAMATA na sisi tupo.
Naitwa Beatrice Nyamisango Edward, ni diwani wa viti maalum jiji la Dar es Salaam na vile vile ni mjumbe taifa taasisi ya CHAMATA Organization. Ndugu wanahabari, tumefika hapa Tandale leo kwa lengo moja tu la kukutana na wanawake wajane ambao ni watu tuko katika miezi wa kwanza ambao ni mwezi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mwezi ambao amezaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni mwezi ambao tunataka kuonyesha nini mama anakifanya kwa Watanzania wake. Kama mnavyojua ndugu wa Tanzania, taasisi ya CHAMATA ipo kwa ajili ya kunadi miradi anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo leo tumewafikia wajane kuweza kuwaeleza nini kinafanywa na serikali na wao waweze kutueleza nini serikali yao imeweza kuwafanyia. Kama mlivyoweza kumsikia mwenyekiti wetu ameweza kusema ni mambo mazuri gani Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyoyafanya ndani ya Tandale ambayo zamani ilijulikana ni kata ambayo huwezi ukapita, ni hatarishi, lakini kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tandale sasa ni salama. Mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu barabara ziko vizuri, watu wana shughuli zao, watu wanawajibika, watu wanafanya kazi. Kama tulivyowasikia wenyewe wamama wajane wanasema Mama Samia mitano tena 2025, na mimi nina sapoti wajane, tuko nao pamoja na tutaendelea kutembea nao, tutaendelea kuwafariji, tutaendelea kukaa nao na tutaendelea kumnadi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CHAMATA, mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tunakuvaa kwa.